Back in the days nilikuwa naamini kwamba mtu akiwa na followers wengi ana uwezo wa kufanya biashara vizuri katika mitandao ya Facebook pamoja na Instagram. Nilikuwa naamini pia mtu akiboost matangazo yake atakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kufanya vizuri na kuwafikia wateja wengi zaidi katika hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram. Nilikuwa naamini pia kwamba mtu akiwa anawapeleka wateja wake WhatsApp, wakiona tangazo lake wana direct waende WhatsApp DM kwa ajili ya kuweza kufanya biashara. Nilikuwa naamini ni njia ambayo inaweza ikukupa matokeo mazuri sana, lakini pia nilikuwa naamini kwamba kutumia profile visit katika matangazo yangu nayoyafanya ni njia ambayo naweza nikawashawishi watu wakaenda kuangalia bidhaa zangu nyingine na wakafanya maamuzi ya kuweza kununua katika hiyo biashara ambayo naitangaza. Lakini ukweli ni kwamba hizi zote ni uongo. Hivi vyote ni vitu ambavyo havina mchango wowote katika ukuaji wa biashara yako, katika ukuaji wa mauzo ambayo unayataka kupitia hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram. Na nitakupa sababu kwa nini nakwambia hivi vitu ni useless kabisa katika biashara yako, katika matangazo yako ya Facebook pamoja na Instagram. Nikianzia na profile visit, unajua Meta wanakupa kitu unachokitaka. Kwa hiyo wewe ukitumia profile visit ili kuweza kuwapeleka watu kwenye profile yako na wakaangalia bidhaa zingine, Meta na wenyewe watatumia nguvu kubwa sana kuweza kutafutia watu ambao watakuja tu kuangalia hiyo profile. Haina maana kwamba wanakuja kununua, wanakuja kufanyaje. Wenyewe wataangalia tu kwamba okay, huyu anaweza kwenda kuangalia profile, watampeleka. Kwa hiyo traffic ambayo utaipata hapa kwenye profile visit ni traffic ambayo ni useless kabisa. Watakusanya, watasomba mpaka watu wengine ambao pengine hawezi wakakusaidia kitu chochote kwenye hiyo biashara ambayo unaitangaza. Lakini pia sehemu nyingine ni WhatsApp, eh? Vile vile nimezungumza pia Meta wanakupa kitu unachokitaka, Facebook na Instagram wanakupa kitu unachokitaka wewe. Ukiomba wakupelekee watu katika WhatsApp yako, the same thing na hii ya kupeleka kwenye profile, watakutafutia watu ambao watakuja tu inbox. Hawajali kwamba hao watu wamekuja kununua au wamekuja kufanyaje, wamekuja kupiga story huko, wamekuja kuulizia bei au wamekuja kufanyaje. Wenyewe watalipush tangazo kuweza kufikia watu ambao wanakuja DM tu, haijalishi. Ndio maana unaweza ukapata message 200 na usipate mteja hata mmoja. Kwa hiyo hii nayo ni miongoni mwa sababu ambazo zilinifanya nikaona WhatsApp sio sehemu ambayo inaweza kukuletea wateja wako. Vile vile kuna hii njia ya kuboost wanaitumia watu wengi sana, sambamba na wale wanaotumia Meta Business Suite. Hii kwa nini ni njia mbaya sana katika biashara yako? Ni njia ambayo haiwezi kukupa matokeo kwa sababu ni rahisi kuifanya na haina vitu vingi ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe kuchambua wateja wako vizuri. Kitu cha kwanza, namna ya kuchagua sehemu ya kuwapeleka wateja mara nyingi itakuleta katika kuwapeleka wateja kwenye WhatsApp, kuwaleta katika hii hapa ni profile visit, lakini pia kuwapeleka katika website. Hizi ni sehemu ambazo huwezi ukapata matokeo mazuri kama huna namna ya kuweza kuzifanya vizuri. Automatically hizi mbili ndio zile ambazo haziwezi kukupa matokeo totally, utaishia kupoteza pesa yako nyingi. Kwa hiyo boost ni sehemu mbaya sana kuweza kufanyia matangazo yako. Jifunze kutumia Facebook Ads Manager uweze kufanya biashara yako vizuri, na sizungumzii hii Meta Ads ya kwenye application za simu, nazungumzia sehemu ya website kabisa ya Facebook Ads Manager. Hii itakupa nafasi nzuri ya kuweza kufanya matangazo. Lakini pia hii ya kuwa na followers wengi kwamba ndio njia ambayo wateja wanaweza kukuamini, ndio njia ya kuweza kukuza biashara yako, ni kitu ambacho si kweli, kwa sababu unaweza ukawa na followers wengi, unaweza ukawa na followers kibao, lakini wasiwe na impact yote kwenye biashara yako. Kikubwa angalia hao followers ambao unao wana impact kiasi gani kwenye biashara yako, wana nafasi gani ya kukuza hiyo biashara yako, ndipo utaweza kuamua kwamba okay, hawa followers ni mzigo au ni followers ambao wana uwezo wa kuimpact vizuri biashara yangu na mambo mengine yakaendelea. By the way, kama unataka kujifunza jinsi ya kufanya matangazo katika mitandao ya Facebook pamoja na Instagram, niandikie katika comment nataka, nami nitakusaidia kujifunza bila changamoto yoyote.